Ukweli, kwa nini mimi ni Muislamu na hawa ni Wakristo? Kitu cha kwanza nilichojifunza ni kwamba mimi ni Muislamu kwa sababu nimezaliwa baba akiwa Muislamu, na yule pale ni Mkristo kwa sababu amezaliwa baba akiwa nani? Mkristo. Ndio tu sababu, hakuna nyingine ya kunifanya huyu classmate wangu nakaa na hapa awe tofauti. Tuko? Yes. Kwa tulivyosogea, ala, baada ya Uislamu neno la Kiarabu, lakini halikufasiriwa kwa lugha ya Kipare wala Kichaga. Ama Ukristo ni neno la Kigiriki, halikufasiriwa kwenye lugha zetu. Kwa hiyo ni kitu tunachokishika undani wake hatujui. Kwa hiyo nitapenda na nyinyi hapa ambao naona ningetamani na mimi nipate umri huu sasa kwa akili hii, lakini nipate umri huu, basi muyazingatie hayo, kutafuta, kutaka kujua. Na tukakumbushwa hapa maneno ya Nabii Isa Masihi aliyoyasema, ambayo ni ujumla wa mambo. Uzima wa milele ndio huu. Wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Kristo uliyemtuma. Mambo mangapi? Matatu. Sasa inakuwaje leo hayo mambo matatu hayawi preached kwenye makanisa yetu? Vinaongelewa vitu vingine ambavyo vinatuletea faraka. Tuko pamoja? Ili hali sasa huyu ni Mkristo, Mkatoliki, Mluteri, Mprotestant, nini, Anglican, huyu ni Ansar Sunna, huyu ni Bakwata, huyu ni Shia, huyu ni CCM, huyu ni Bakwata, ni Kafu. Ili hali watu wanapelekwa tu kama vile wamefungwa macho. Tuko pamoja? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu kitukufu Qur'ani anasema sura ya 2 aya ya 62 maneno haya. Nilipoyakuta maneno hayo kwenye kitabu nilipata nguvu. Amesema kiongozi hapo, utembee kama nani? Mfalme. Tembee kama ulicho nacho, unacho, ni tajiri, unamiliki dunia yote. Na kweli mimi namiliki dunia yote kwa msingi huu, kwa sababu mimi ni roho. Sasa kama mimi ni roho, ni pumzi ya Mungu. Bwana, hebu tumuulize mama yetu hapa, nipe uhai wako tukupe pesa ya dunia yote. Yuko tayari? Ina maana kumbe huu uhai, hii roho hainunuliki kwa gharama zozote. How rich are you? Mtajiri kabisa, huwezi kununulika kwa kitu chochote. Kwa nini usitembee kwa raha? Tusomee sura ya 2 aya 62.
Hakika
Naam.
walioamini na Wayahudi na Wakristo na Masabai, yoyote atakayemwamini Mwenyezi Mungu.
Walioamini na Mayahudi na Wakristo na Masabai. Simama. Tunaanza kupewa masharti sasa. Whether you are Christian, ama ni Myahudi, ama ni muumini, ama ni Msabai, hiyo haina matatizo, haijalishi.
Haijalishi, Wewe umeamini tu.
Kinachofuata sasa, yeyote sasa katika hawa atakayefanya namba moja,
Yeyote atakayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na atakayetenda mema, basi watapata malipo yao kwa Mola wao mlezi, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika.
moja, mbili, tatu, ndiyo, Wala hawatahuzunika. Leo hivi
Kristo wamo, Christians wapo humu wametajwa, lakini mashehe kule wanatuambia si makafiri. Wakati sisi tumeambiwa huku tumeamini.
Tunayo kazi ya huyu Mkristo na huyu anaitwa muumini hapa, na huyu Mkristo hapa na Myahudi na Msabai.
Kwamba tunachotakiwa sisi ni kumwamini nani? Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na tufanye matendo mazuri. Hatutakuwa na hofu wala hatutakuwa na huzuni. Sasa kwa sababu vitu vitatu hivi tumeviacha, sasa hofu tunayo, huzuni tunayo. Tuko pamoja? Swala la makafiri. Wakristo ni nani? Makafiri. Nimeliona kwenye Biblia sura, kitabu kinaitwa cha Yuda. Yuda, hebu tuangalie kifungu cha kwanza mstari wa 4. Na nimekifanyia kazi swala hilo miaka 17. Miaka 17. Yuda 1 mstari wa 4.
Nasoma.
Ndio.
Waraka wa Yuda.
Ndio.
Kwa watu wote.
Ndio.
Na we umo.
Naam.
Mstari wa 4.
Ndio.
Anasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri.
ndio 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 Simama kwanza hapo. Kuna watu wamejiingiza kwa siri
kwa siri, kwenye neema.
Sisi tunaona tu ni kawaida, lakini tayari wameshapenyezwa pale. Watu hawa tangu huko waliandikwa ni nani hao?
Waliandikiwa hukumu.
Hukumu gani? Makafiri.
Makafiri.
Endelea.
Wabadilio neema ya Mungu.
Wanabadilisha neema ya Mungu
wetu kuwa ufisadi, na kumkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
kuwa ufisadi, Hakuna dini hapa, hakuna nini kule. Halafu mwisho, they never quote the Bible, they never quote the Quran.
Wanaongea vya kwao.
Wanaongea vya kwao. Wanatumia hela nyingi sana kufanya lile ambalo silo. Nikalifanyia kazi hilo mwaka wa 17. Nini hapa kinachokusudiwa ni nini? Kwa hiyo ni muhimu tukikaa kwenye vikao vyetu hivi, kuna neno ambalo napenda niliache pia hapa, ama tuwe nalo, sio niliache, tuwe nalo, kwamba kila kitu kina sura. Kila kitu kina sura. Sasa hiyo sura ya kitu tukishaipata, then kitu hicho kitaweza kufanyaje? Kufanikiwa. Lakini tukakosea pale kwenye sura, tukashika sura nyingine tukidhani tumeshika sura ile, hatufiki. Tuko pamoja? Tumeona pale Mkristo, Muumini, Msabato, Myahudi wanao mambo matatu wanatakiwa wayafanye. Tukaona wasimeta wasia wa Yesu. Anasema uzima wa milele ni mambo mangapi? Matatu. Sasa hivi vitu tusivifanyie mzaha. Ndio maana likazuka neno Utatu Mtakatifu. Waislamu ukizungumzia Utatu Mtakatifu wanasema ni ukafiri. Ni ukafiri. Tuko pamoja. Lakini ukifika kwenye nyumba kuna baba, kuna mama, kuna watoto, ni utatu. Ukifika kusonga ugali kuna mafiga mangapi? Matatu. Ukifika kwenye nchi kuna rais, kuna makamu wa rais, kuna waziri mkuu. Ngapi? Tatu. Ukifika kwenye chama utakuta mwenyekiti, katibu, mweka hazina, wangapi? Watatu. Basi tatu tatu hizi zimejipanga. Utaona jua, utaona mwezi, utaona nyota. Ngapi? Vitatu. Sasa huu utatu ni nini? Tuko pamoja eh? Basi wao wakatuwahi. Wao wakafanyaje? Wakatuwahi kiimani, wakatuacha kwenye kila mmoja na kundi lake na utatu wake. Lakini kimwili sasa, kiutawala, tukuta kuna katiba, kuna mahakama na kuna nini? Bunge. Vingapi? Kazi imeisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amen. Amen.